Wakati kasimama Kawawa, wakati huo ndio makamu wa rais, na wakati ule hakuna waziri mkuu, kwa hivyo makamu wa rais alikuwa ndio kiongozi wa shughuli za serikali katika bunge. Anasema, Mheshimiwa Bwana Khatibu, sasa tutafanya ile kazi ya siri ambayo hatukutaka watu wajue, wakaja wakatuharibia. Na ndio maana Hansard inasema hivyo, bahati mbaya sikuwa nange kusomea ile maneno kwa neno. Na ndio maana hatukutaka hata ionekane katika order paper. Sasa unajiuliza, kama masuala haya yanafanywa kwa maslahi ya wananchi, usiri huu anafichwa nani? Hayo ndio mazingira yenyewe. Na hakukuwa na mjadala. Aliyechangia mjadala ule alikuwa ni mtu mmoja tu kutoka bara, naye akapiga zile za kawaida zile za yani hiena hiena, mambo yakapita. Ukenda yako mambo mengine yalikuwa katika orodha ya mambo ya Afrika Mashariki ambayo yalipovunjika yakaambiwa ati yamehamishiwa automatically. Tukasema mamlaka hayo kakupeni nani? So mimi kama nimechukua swala langu nikakupa wewe Sheikh Ali kwamba dhamana wewe, haina maana kama kesho umeamua unaja nalo kwamba nimeridhia umpe mchungaji hapo. Unarejeshee mwenyewe niamue, si ndio maana yake? Sasa unaambiwa alikuwa Afrika Mashariki, kwa automatically ameingizwa katika muungano. Hakuna ushauri wa Zanzibar. Na la mafuta na gesi asilia hali ni hiyo hiyo. Kwa hivyo actually katika lile la mwanzo utajua kiasi gani Zanzibar imefanywa khiana. Kwa sababu miswada ile very interesting miwili. Na yote nayo, bahati mbaya sikuja nayo hapa. Aliyefanywa aka-assent, akasaini ile miswada ni Mzee Karume. Natumia neno aliyefanywa kwa sababu siamini kama Mzee Karume alikuwa anajua anachokifanya wala kwamba aliridhia, kwa sababu aliporudi Zanzibar tu akakataa kutekeleza sheria zile. Sasa kama alikuwa anajua kwa nini akataa? Lakini pili, ukisoma ile Hansard yenyewe unajua mazingira gani kasainishwa Mzee Karume, kwa sababu baada ya kupitishwa ule mswada tu Kawawa akanyanyuka tena anasema, naomba sasa Mheshimiwa Bwana Khatibu uliakhirishe bunge lako kwa sababu makamu wa rais anatusubiri kwenda kusaini miswada hii. Umeona wapi ndugu yangu? Yaani assent, kuna mtu kae kwa chumbani huko anasubiri mpitishe tu, haiwezi kusubiri kesho, akasaini miswada. That's how mambo yalivyoongezwa katika muungano. Mengine uhuni mtupu namna yalivyofanyika. Kwa nasema ndio maana nikasema ukichukua haya swala pekee ambalo lilikuja kwa mjadala, hata kama lilikuja kisiasa lakini si tatizo, hatuna complain, ni swala la uandikishaji wa vyama. Sababu ni kweli Dr. Salmini wakati ule kwa hofu zake kwa Zanzibar waliridhia, likaja baraza la wawakilishi likapata ridhaa, lakini mengine yote yamebandikwa namna yalivyobandikwa. Na ndio maana hustajabu leo kwamba unaambiwa humu mmoja katika masuala ya muungano ni mahakama ya rufani, lakini katiba ya Zanzibar imerestrict mamlaka ya mahakama ya rufani kwa upande wa Zanzibar, kwamba masuala yoyote yanayohusu tafsiri ya katiba ya Zanzibar, masuala yoyote yanayohusu mambo yaliyoanzia katika mahakama ya kadhi, masuala yoyote ambayo sheria baraza la wawakilishi itayamulia, kwa hivyo hayawezi kwenda katika mahakama ya rufaa kesi zake. Ni kwa sababu kama hii muungano kwa nini inawekewa vizingiti? Ni kwa sababu tangu mwanzo hakuja kuwa na ridhaa. Kwa hiyo nafikiri uridhike ni kujibu hivyo Sheikh Ali, kwa sababu sasa itachukua muda mrefu sana kujibu moja moja kiasi gani haya yalivyoingizwa. Lakini pia ukitizama haya mengi utakuta ni masuala ya kiuchumi. Na ndio maana ukakuta Zanzibar tunapiga kelele kwamba hatuwezi kwenda mbele katika mfumo huu. Nikupe mifano miwili tu kwa sababu ya muda. Chukua mfano wa swala la mikopo na biashara za nje. Unasema la muungano. Kwa hivyo BOT, Benki Kuu, ilipaswa wakati ina serve itambue kwamba ina serve chumi mbili, uchumi wa Zanzibar na uchumi wa Tanganyika. Kwa sababu katika mambo ya soko ya muungano Tanganyika na uchumi wake. Lakini leo Zanzibar ikitaka kukopa mpaka ipate kibali cha Tanganyika. Tanganyika inatumia koti la muungano, ruhusa inayo tu moja kwa moja. Tutakwendaje katika mfumo kama unapanga interest rates? Riba ni instrument ya kuregulate economy ya nchi. Nafikiri wachumi mnajua hapa, mimi si mchumi. Lakini leo uchumi wa Zanzibar Tanganyika hauwezi kuwa sawa. Mmoja ni resources based, uchumi wa Tanganyika, na wa Zanzibar kwa sababu ni kisiwa ulipaswa kuwa ni service oriented, ni uchumi wa huduma. Kwa hivyo viwango vya riba vinapaswa vipangwe kwa kuzingatia uhalisia huo. Lakini BOT hataki ulizwa gavana, anasema anajua anahudumia uchumi mmoja tu. Zanzibar kila wakati ikabembeleza bembeleze tu. Lakini nimetupa mfano mwingine humu.
Wa usafirishaji wa anga imetajwa swala la muungano. Juzi tulizungumza Zanzibar. Nilikuwa katika kikao cha kamati ya mawasiliano na ujenzi ya Baraza la Wawakilishi ambayo mimi ni mjumbe wake katika Baraza la Wawakilishi. Tumekwenda mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar, wanatuambia Qatar Airways, Turkish Airlines wameomba ruhusa ya kuteg destination zao mbili, Kilimanjaro na Zanzibar katika nchi moja. TCAA imekataa, mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania. Sasa muungano huo unamsavu nini Zanzibar? Faida yako katika muungano mambo haya nini kwa Mzanzibari? Kwa hiyo nasema ni mambo ya kiuchumi ambayo yanakwaza juhudi za Zanzibar za kujikwamua. Leo kwa kutumia swala hilo hilo wameingia mkataba baina ya Seychelles na Tanzania katika swala la kusafirisha watalii, wakijua Zanzibar inategemea utalii kwa uchumi wake. Lakini hiyo hiyo Tanganyika, Kenya wamepiga marufuku tour operators wao wasiingie airport, zogo limekuwa. Wao kuna maslahi yao ni sawa sawa, Zanzibar potelea mbali. Na tukasema hatuwezi kukubali tena hapa tulipofika. Kwa hivyo mifano inakosa ni mambo mengi ya kiuchumi, bali ya petroli na gesi asilia, hata mfumo wa elimu. Mtu anaweza kusema hawa Zanzibar nao walalamisha mpaka mfumo wa elimu. Ndio mimi nikiamua kuwa na uchumi ambao ni services oriented, napaswa nitunge mitihani yangu, syllabus yangu iakisi uchumi huo. Kama ambavyo utakuwa na uchumi wa gesi, kesho utataka usomeshe watu wako katika mfumo wa gesi na mafuta. Sasa mimi siwezi kujipangia mfumo wangu wa elimu. Mitaala yote inapangwa Dar es Salaam. Kwa sasa mambo mengi kabisa hatuwezi kwenda katika mfumo kama huo. Ndio maana tunaukataa. Sasa swala la ndugu yangu Cherani kauliza kwamba haya mambo niliyozungumza wawakilishi wa Zanzibar wanayajua. Ni kweli wanayajua. Kwanza nafikiri ukifuatilia clips umuone Mwinyi Haji Makame alivyokuwa Zanzibar, waziri huyu. Katika mjadala ziko na vijana nyingine mpaka leo vijana wanazibandika bandika hizi. Umsome kina Hamza, huyu mama yangu wa Shabakari na wengine, uwasome walivyokuwa wakizungumza baraza la wawakilishi. Halafu nilipoambia Dodoma kama wameufyata wakakasirika. Aliufyata kweli. Sasa umeniuliza nadhani kwa nini? Je, hawajui hili sharti la wanajua vizuri ndugu yangu. Wanajua vizuri. Lakini tatizo lilokuwepo, na ndio maana niliomba tusichukue swali jingine nijibu hili kwanza, ni suala la jinsi CCM inavyopeleka mambo yake. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Sisi tulikuwa tushaondoka Dodoma, hatupo UKAWA. Lakini huu vundo huu ulipokuwa unataka kupelekwa kupigiwa kura huu, wabunge wa bunge la katiba kutoka Zanzibar, hasa wajumbe wa wawakilishi, waliigomea hii. Na wawili kati yao, wala sio nitabu kutaja majina, Hamza na Mbaruk Wadi Musa maarufu anaitwa Mtando wa Mkwajuni, walikwenda katibu wa bunge wakamwambia kwamba sisi tutaipigia kura ya hapana. Wakatetemeka wote wale, kwa sababu julikana ndio kabisa itapeleka swala la theluthi mbili ionekane wazi wazi kwamba haipo. Lakini katibu wa bunge alipomripotia makamu wa pili wa rais akaambia usiwe na wasiwasi, watapiga tu wao. Na naam, ikaitishwa caucus, ikatolewa msimamo, wote wakaufiata, wakaenda wakapiga kura ndio. Kwa hivyo si kama hawajui ndugu yangu, wanajua na waliigomea. Mwanasheria mkuu wa Zanzibar aliyekuwa katibu alipiga kura hapana, mnakumbuka katika vifungu vingi vya maana. Sababu alijua athari yake na wengi walikuwa wakimwamini yule, miongoni mwao wa CCM. Lakini kwa sababu ya nini? Tumbo ndugu yangu, kwamba anaogopa kwamba akipiga kura hapana hatopitishwa kugombea, siku ya pili atarudi mtaani kwa hajajitayarisha kwa hilo, kazoea kwamba lazima posho ndio inamfanya aishi. Ndio hilo tu ndugu yangu. Asante.
Bwana Salim Amar anauliza kwa nini wawakilishi wa Zanzibar wa CCM wakiwa Zanzibar wanalaani muungano unawabana, koti linawabana, lakini wakifika Dodoma wanashindwa kutoa maamuzi. Ndio swali la Bwana Salim Amar.
Asante.
Nafikiri wawatafute wenyewe wawaulize. Mimi sitakuwa natenda haki nikuwajibie.
Asante.
Waulize kwa nini wakiwa Zanzibar wanakuwa kali, wakifika Dodoma wanaufyata.
Asante sana.
Waulize wao wenyewe.
Afu mheshimiwa, kabla hujaweka maiki chini, kumekuwa kuna porojo kwenye mitandao UKAWA baada ya kutoka kwenye bunge la katiba, watu wamekuwa wanafanya porojo kwamba mliendelea kuchukua posho. Je, ni kweli?
Ndugu yangu, unawajua au tunawajua sote CCM walivyo. Kwanza posho ukichukua lazima usaini, ndio utaratibu. Nadhani kama walikuwa na ushahidi huo tungekuwa sote hatuna pa kukaa hapa. Lakini nikuhakikishie Na kwa baadhi ya wenzetu sisi wengine, unajua inategemea kipi kimekupeleka katika siasa, kwamba ishu ya posho sijui pesa si ishu kwetu sisi, lakini walikuwa kwa baadhi yetu wengine na waliumba na mliwaona nyinyi miongoni mwetu. Lakini kuhakikishie kwamba katika wale ambao hawakurudi bungeni hakuna hata mmoja ambaye alichukua posho. Na ingelikuwa tumechukua posho, na kuhakikishia ingelikuwa ni ajenda kubwa sana kwa CCM. Lakini kwa hakika wao ikiwashangaza, sababu wao hawayawezi matumbo ya wasakatonge, umesema hawayawezi matumbo yao. Wakishangaa vipi tumeweza kusamehe kitita ambacho hakipungui milioni 20 kwa jumla ile raundi ya mwisho ya posho, tuna mali ya mambo mengine, lakini watu waliziweza roho zao wakasimamia misimamo yao. Na niseme hili si la UKAWA kwa maana UKAWA tu. Yuko mtu ambaye watu wengi hawamzungumzi, mimi namheshimu sana, Maria Sarungi. Nafikiri mnamjua nyote, mtoto wa Mzee Sarungi.
Tunamjua.
Maria hakushiriki UKAWA hata siku moja katika vikao vyetu, lakini alikuwa na msimamo yake huru. Walimtukana sana, lakini akamwambia mimi hamwezi kunipelekesha CCM. Ah, wewe una fadhila babako. Akamwambia mimi sijaja kumwakilisha babangu hapa, nimekuja kuwakilisha ninachokiamini mwenyewe. Hakurudi, na naye Maria hana utajiri wote, wala si kama mwanasiasa mwingine kawaendelea labda kula posho katika vikao vingine, lakini alisimamia misimamo yake. Nafikiri hili lingekuwa fundisho kwa CCM kujua kwamba watu wote sio kama wao, wachumia tumbo, wasakatonge, wanaongoja pesa ya mboga, kwamba watu wengine wako katika siasa kwa sababu ya misingi wanayoiamini, sio kwa sababu ya kuchumia tumbo wao na familia zao.
Asante. Asante sana. Kabla tujaenda kwenye maswali, Liwa akisema kwamba zile posho ambazo wabunge wa UKAWA walitoka zilikuwa zinaendelea kwenda Dodoma na zinagawiwa. Unafahamu zilikuwa zinapotelea wapi? Kwa sababu nyinyi hampo. Posho zinatoka hazina, zinaenda Dodoma. Zilikuwa zinapotelea wapi?
Ndugu yangu, hayo tukiyazungumza tutakuwa hatuyamalizi, lakini si posho tu, kuna maswali mengi sana. Narudi kuhusu swali langu nilomjibu mzee wangu pale Obid kuhusu swala la uwajibikaji. Kuna maswala mengi sana yaliyokuwa hayana majibu kuhusu jinsi bunge la katiba lilivyotumika kutajirisha watu. Sisi tunakwenda pale ndugu yangu, siku za mwanzo tu tukakuta kuna marekebisho yanafanya katika bunge pale. Sijui kuna kuweka sehemu kwa ajili ya kupandia watu wenye ulemavu kwa ajili ya vigari na vitu. Marekebisho ya msingi sana. Ukija ukiambiwa fedha ambayo imetumika kufanyia marekebisho yale, utastaajabu. Kwa hiyo fedha imeanza kuliwa kabla hata bunge la katiba halikuanza. Na watu wakajiuliza, nani alikuwa chief accounting officer wa fedha hii? Sababu kilivyo katibu wa bunge maalum alipaswa ndio awe chief accounting officer. Na katibu wa bunge maalum la katiba alikuwa hapatikani mpaka ajulikane mwenyekiti ametoka wapi, kwa sababu ilikuwa upande ambao unatoa mwenyekiti, upande wa pili utatoa katibu wa bunge la katiba. Lakini pesa zilichukuliwa, zikasainiwa, zikatumika. Ukiambiwa tulikuwa tunaonesha, unaambiwa bwana hapo ndo milioni 800 zimetumika kwa kazi hiyo. Unauliza eh? Unaambiwa ndio. Wow. Lakini kwa msingi huo ndivyo ilivyokuja katika swala la posho ambazo ziliambiwa za wajumbe ambao wangekuwa wa UKAWA. Ni kweli ilikuwa ni issue na mpaka leo halijapewa majibu ya hakika. Lakini nikwambie jingine kwa kumalizia kwamba tunaelewa pamoja kwamba tulikuwa hatuko Dodoma, kwamba mpaka watu wameondoka Dodoma palikuwa pana kutokufahamiana baina ya mwenyekiti Samuel Sitta na katibu wake ambaye ni katibu wa Baraza la Wawakilishi, kwa sababu kuna fedha imebakia, watu wanataka hakikisha kwamba hakurudi kitu, kinamaliza kabisa pale pale kabla watu hawajatawanyika, watu wakagombana.
Asante sana Mheshimiwa Jussa. Ulivyoongelea Chief Accounting Officer ambaye anaidhinisha malipo, nilikuwa na wasiwasi usije ukasema ni chenge. Na kuna maswali mengine zaidi? Swali pale nyuma mzee wangu.